Mtoto Tiffah, Princess Tiffah, mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Bi Zarina Hassan, mama watano, anazidi kutikisa sana katika mitandao ya kijamii na amekuwa gumzo sana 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 kwenye IG, tunazungumzia Instagram. Ni mmoja kati ya mtoto ambaye ana followers wengi sana, wengi sana, mafans wengi sana. Ana post 1493 katika akaunti yake ya IG na ana followers 2.4M, na yeye amewafollow watu sita tu, ijue ni hatari. Ni hatari, amewafollow watu sita lakini ana followers wa kutosha. Followers 2.4M. Ni followers wengi sana na ni mmoja kati ya mtoto ambaye anaongoza sana kwa Afrika kuwa na followers wengi, na wengi sana wakisema ya kwamba ni entertainer mzuri sana kwa baadaye, na ni moja kati ya mtoto ambaye akikuzwa vizuri basi hichi ambacho anacho bana, kipaji hichi cha kupendwa, tunaweza kusema ana nyota fulani hivi na ng'aa hatari, basi itaweza kumsaidia kwa siku za usoni, maana still ana 4 years old na ana miaka mingine 14 ambayo anahitaji yeye kujifunza mengi, alafu ndo sasa Mama Zarina Hassan aweze kumruhusu kujitegemea, kwa sababu atakuwa tayari ameshatimiza ule umri ambao unamruhusu mtoto angalau afanye lolote na awe na choices zake mwenyewe. Nikueleze tu, Tiffah amekuwa akisifika sana kwenye mitandao ya kijamii, akionekana ni moja kati ya mtoto ambaye yuko so clever na ana IQ kubwa sana, ni moja kati ya mtoto ambaye anajua vitu vingi sana. Hatujajua ni kwa sababu yuko karibu sana na mamake ama ndio hivyo, kabarikiwa bana, anakuwa mjanja, ana IQ kubwa kama inavyosemekana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakizidi kufurahishwa naye. Tunaanza kwanza kwa kuzungumzia madili manono ambayo Tiffah anamiliki, maana kiukweli anaongoza na ndio maana nimekuambia amekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Ana madili manono sana Tiffah. Kwanza ana NMB Tanzania na ni ambassador, na ana Vodacom Tanzania ambassador, na ana GSM Mall ambaye pia ni ambassador, na hayo yote yako chini ya mama yake mwenyewe, ndiye mtu ambaye anammanage ama anamsimamia kuhakikisha kabisa kwamba anapata hayo madili manono. Na hayo yote ambayo mimi nayazungumzia ni zile ambazo zinahusika na watoto, yani kama ni NMB Tanzania ni ambassador kwa upande wa watoto, na kama pia ni Vodacom Tanzania ni ambassador kwa upande wa watoto, na GSM Mall ni ambassador pia kwa upande wa watoto. Pia Latifa sasa hivi ni moja kati ya mtoto ambaye anazidi kukuza sana watoto wengine, yani watoto wako inspired na yeye, watoto wana be motivated kupitia Princess Tiffah na vingine vingi ambavyo wanavifanya. Kuna watu wengi sana wamezungumza kuhusiana na utajiri ambao kwa siku za usoni, hizo miaka 14 ambayo Tiffah anasubiri sasa aweze kutimiza 18 ukijumlisha na hii minne ambayo anayo sasa hivi, watu wanasema ya kwamba atakuwa ni moja kati ya mdada ambaye atakuwa anamiliki vitu vingi sana tofauti na vile ambavyo watu wanamfikiria na kumwona kwa sasa hivi, wakisema ya kwamba Diamond Platnumz kwa siku za usoni anaweza asipate chake, ama pia Tiffah anaweza akawa ni moja kati ya mtoto ambaye atamsaidia Diamond Platnumz kuweza kuipata familia yake nzima, yani kwamba kama inavyosemekana Princess Tiffah ni moja kati ya mtoto ambaye ana IQ kubwa, ni moja kati ya mtoto ambaye ni wa kwanza kabisa na ni wa kike wa kipekee kwa Diamond Platnumz, na ndiye akifungua mimba wa Diamond Platnumz, ndiye amemletea Diamond Platnumz heshima ya kuitwa baba, na ndiye mtoto wa kwanza kumuita Diamond Platnumz baba. Kwa hiyo hii inaonekana kabisa kwa siku za usoni, kwa sababu yeye ndiye mtoto mkubwa na ni moja kati ya mtoto ambaye atakuwa anasikilizwa na kupendwa sana na Diamond Platnumz. Basi watu wengi wakasema ya kwamba vile ambavyo watu wanatazamia kwamba Diamond Platnumz kwa siku za usoni atakuwa hana mtoto ambaye atakuwa kwa upande wake, maana tunafahamu watoto wa kiume wengi sana huwa wanamsikiliza sana mama, ama tunaweza kusema wanaamini kile ambacho mama yao atawaeleza, lakini kwa sababu Tiffah bana ni moja kati ya mtoto ambaye huwa anamkubali sana dadi yake ambaye ni Diamond Platnumz, licha ya mengi ambayo yanazidi kuhappen na anaona anashuhudia, lakini still ana ule upendo wa kipekee. Kuna posti moja ambayo alikuwa akizungumza Insta Live, alikuwa yuko pamoja na Zari Hassan ambaye ni mama yake, akawa anasema jamani, good night baby, kwa akawa anamuaga bibi yake ambaye ni mama Dangote, anamwambia usiku mwema, ikionyesha pia kwamba Zari the Boss Lady hana beef na familia ya Diamond Platnumz, lakini yeye alichofanya ni kupunguza shobo, alafu pia kuonyesha kabisa kwamba maisha yanaweza kaendelea bila wao. Ndivyo ambavyo ameweza kufanya na kuprove. Kuachilia mbali hayo yote kwamba Tiffah ni moja kati ya mtoto ambaye ana roho ya kitofauti, roho ya kipekee, anazidi kupenda ndugu zake. Still tuko na hii story ambayo tunaizungumza.
Kwamba kwa miaka ya usoni ijayo, miaka 14 ambayo bado Tiffah watu wengi wanasubiri aimalize ili awe ametimiza miaka 18, tuone mengi ambayo atayafanya. Kwanza kabisa ni moja kati ya mtoto ambaye anasifika sana kwa fashion, anaonekana ndio anajua kutupia, anajua kuvalishwa na akivalishwa anatokelezea. She's beautiful na anapenda sana mambo ya urembo, yuko so comfortable kusimama mbele ya kamera na anapenda sana mambo haya ya social media sana sana, anapenda kujiremba, anapenda mambo mengi sana ya fashion. Hivyo basi watu wanadai kabisa ya kwamba kwa siku za usoni Tiffah atakuwa ni moja kati ya mdada ambaye atakuwa ni fashionist mzuri sana sana, na kama mama yake ambaye ni Zari Hassan, Zari the Boss Lady, atakuwa anazidi kumsimamia na kumuonyesha kwamba she can do, anaweza kufanya vingi na vingi vya kitofauti. Lakini turudi kwa huu ambassador ambao Tiffah anao, watu wakizungumza na kudai kwamba Tiffah hatukaa tegemee chochote kutoka kwa babake, na hii pia inaweza ikaleta sintofahamu. Je, Tiffah atakuwa na uwezo wa kumnyenyekea babake na kumheshimu ama atakuwa anamchukulia poa tu, kwa sababu kama mtoto ni mdogo ana miaka 4 na ana uambasada wa NMB Tanzania, ana Vodacom Tanzania na GSM Mall. Na vipi sasa kuhusiana na pale ambapo atafikisha miaka 18, pale ambapo amezidi kujitambua, anazidi kuwa mbunifu na akili inazidi kupanuka kadri siku zinavyoendelea. Na kama tulivyoshuhudia kwamba Tiffah ni miongoni mwa watoto wa Diamond Platnumz ambao wana IQ kubwa na kufahamu vitu vingi zaidi ambavyo vinaendelea hapa duniani na katika maisha pia, maana huwa tunamsikia akiwa anazungumza na mamake, and not that unaweza ukahisi labda ni kitu ambacho mamake anamueleza sema hivi sema hivi, lakini huwa tunaona kabisa kwamba si moja kati ya kitu ambacho mamake huwa anamueleza, ila anajitahidigi sana Tiffah kuzungumza yeye kama yeye, yani anakuwa anazungumza, anamuuliza mamake maswali naye anamjibu. Hivyo inatudhihirishia kabisa kwamba Tiffah kwa miaka 14 ijayo usoni, ambayo itakuwa inamfanya yeye awe sasa na miaka 18 ukijumlisha na hii minne alionayo sasa hivi, atakuwa ni moja kati ya mtoto ambaye ana umiliki wa fedha ambazo hakuna mtoto yoyote wa Diamond Platnumz atakuwa na uwezo wa kuwa na umiliki wa fedha ambazo atakuwa anamiliki Tiffah yeye kama yeye, ukiachilia mbali fedha za mama yake Zari Hassan na za baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Pia kuhusiana na Tiffah kuunganisha familia, ni moja kati ya mtoto ambaye anaonekana kweli atakuja kuwa na nguvu kubwa ya kumshawishi babake ambaye ni Diamond Platnumz kuweza kukaa na familia yake, yaani kukaa na watoto wote ambao ni Princess Tiffah, kuna Naseeb Junior, kuna Nilan, kuna Daylan na mwingine kama inshallah Mwenyezi Mungu atajalia aweze kuwepo. Lakini hao wanne ambao wapo sasa hivi, Tiffah ni miongoni mwa mtoto ambaye ana ushawishi mkubwa sana na anaweza kufanya Diamond Platnumz aweze kumiliki mwanamke mmoja ambaye amewahi kuzaa naye na kuweza kuishi pia na familia yake nzima, yani watoto wote wanne. Kiukweli sasa hivi ni story ambayo ina make headline sana kwenye mitandao ya kijamii kulingana na hizo detail ambazo tumeziona na zimeweza kuonyeshwa kabisa hadharani kuhusiana na Princess Tiffah. Ni moja kati ya mtoto ambaye ana make money kwa sasa hivi tu kwa umri alionao, lakini still bado ana miaka 14 hapo ya usoni, ambayo hiyo miaka itamuunganishia na hii alionayo sasa hivi minne na kufikisha 18 na kumpa yeye uhuru wa kufanya chochote, kwa kuchagua chochote kile ambacho anaona ni bora na ni sahihi katika maisha yake sasa hivi. Of course watu wengi wanazungumza na kudai kwamba mtoto mdogo kama Tiffah kupata madili manono, kupata uambassador, unaweza ukamfanya na akajisahau na akashindwa kuconcentrate ama kuwa makini na masomo, lakini imekuwa tofauti. Zari si mwanamama ambaye ni mzembe kiasi hicho. Tumeona Tiffah anafanya mengi sana, na bado pia kwa upande wa darasani na IQ yake inazidi kupanuka na anazidi kujua mengi na maarifa pia anazidi kuongezewa. Hivyo hii kituonyesha kabisa kwamba ni moja kati ya mtoto ambaye ni star mmoja ambaye anategemewa na anatazamwa na watu wengi sana katika mitandao ya kijamii, ana inspire watoto wa watu wengi sana na ni role model wa watoto wengi kiukweli, si kwa TZ tu, kwa Afrika pia na South Africa, kwa Afrika pia na nje ya bara la Afrika. Watu wengi sana wakimtazamia na kufurahishwa na kile ambacho Tiffah amejaliwa na Mwenyezi Mungu, na pia vile ambavyo anazidi kujitahidi na kufanya mengi Zari Hassan kuhakikisha kwamba Tiffah anasimama kwenye mstari ambao anatakiwa. Unaweza ukazungumza kuhusiana na mtazamo wako. Je, ni kweli kuhusiana Na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tiffah anaweza akawa ni moja kati ya miongoni mwa watoto ambao watamsaidia Diamond Platnumz kuunganisha tena familia. Kama unahisi ni kweli Tiffah atakuwa na uwezo huo, kwa sababu ni mtoto wa kipekee kwa Diamond Platnumz wa kike na ndiye wa kwanza, ndiye kifungua mimba kwa Diamond Platnumz, ni moja kati ya mtoto ambaye alimletea heshima Diamond Platnumz. Je, atakuwa anampa nafasi ya kumsikiliza? Na kama tunavyojua mtoto wa kike bana na baba, ndivyo ambavyo wanasema, like father like daughter, na tunaamini kweli Diamond Platnumz kwa jinsi huwa naye anaonekana kumpenda sana Tiffah na familia nzima huwa wanampenda sana na wakimsapoti sana kuliko watoto wengine wote kwa chochote kile ambacho atakifanya na kikasambaa kwenye mitandao ya kijamii, basi huwa tunaona anapata support kubwa sana kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz, ikionyesha ni moja kati ya mtoto ambaye anapendwa na kukubalika sana kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz. Tunazungumzia Madale na watu wengine wa karibu sana wa Diamond Platnumz. Je, ni kweli atakuwa na uwezo wa kumshawishi babake ambaye ni Diamond Platnumz kuweza kuunganisha familia ambayo sasa hivi ameisambaza kila nchi, yani Kenya ana familia, South Africa ana familia na Tanzania pia ana familia. Je, ataweza kuirudisha ile familia ikaweza kukaa sehemu moja, yani wote wakaweza kuishi Tanzania na baba yao, ama atashindwa? Lakini tukumbuke Tiffah ni firstborn wa Diamond Platnumz, ni kifungua mimba, ni moja kati ya mtoto ambaye anapendwa sana na Diamond Platnumz, na ni moja kati ya mtoto ambaye ana IQ kubwa, ni moja kati ya mtoto ambaye ana madili manono na ana miaka 4 tu. Je, akija kufikisha miaka 14 atakuwa na IQ kiasi gani na atakuwa amejua mangapi kuhusiana na jinsi ambavyo anatakiwa amtreat na amshawishi babake ili aweze kuishi na ndugu zake, waweze kukaa kama familia na kuendelea kuijenga na kuendeleza kizazi ambacho walikuwa wameanzishiwa. Mimi nikueleze tu kwamba mtazamo wako ni muhimu. Ukisubscribe na kutana notification pia unakuwa unabarika. Kumbuka mimi ni entertainer wako Ania Touch na sisi kesho na upieni siku. Bye bye.